Siku zote wanaoichezea dini ni watu ambao hawajui thamani yake. Siku zote wanaochezea dini ni wale ambao hawajamjua Mola wao, ukweli wa kumjua, hawana hofu na Allah Jalla wa Ala. Lakini mtu akiwa amesoma ilmu akamjua Allah Jalla wa Ala na adhama yake na jalali yake subhanahu wa ta'ala, hafanyi mchezo katika dini yake, kwa sababu anakuwa ana al-khashya, ana khauf, anamuogopa Allah Jalla wa Ala, na anapoishi anaishi kwa matarajio ya kheri kutoka kwa Mola wake, akijua kwamba mimi nikitenda wema nitalipwa wema na Allah Jalla wa Ala, na nitakuwa na kheri na baraka katika maisha yangu. Kwa hiyo hana maskhara katika jambo la dini yake. Lakini mwanamke au mama asiyejua hilo, yeye hajali lolote linalofanyika katika nyumba yake, yeye hajali. Nyumba itapiga miziki, yeye hajali. Waache watoto wafurahi saatan fasaa, wafurahi kwenye muziki, wafurahi kwenye ikhtilat, mchanganyiko wa wanawake na wanaume, wafurahi katika mambo ya maasi. Mara utasikia kuna birthday, mara sijui kuna party ya kigani sijui huko, kwa sababu hawana hofu. Mama mwenyewe hana hofu na Allah Jalla wa Ala, hana mipaka katika dini, hana wazi, hakuna kizuizi cha kumzuia yeye kufanya maasi na kumshirikisha Allah au kumuasi Allah Jalla wa Ala, hana kizuizi hicho. Ikiwa mama amekosa, mtoto atakitoa wapi? Kwa hiyo nyumba inakuwa hiyo katika hali si sahihi, kwa sababu mama amekosa ilmu, na ilmu itakawa mathalan au pengine ilmu hivyo lakini si sahihi au hakuna amali, bila shaka nyumba itakwenda vibaya na mama atakuwa amepoteza nafasi yake. Lakini pia ufahamu kwamba mama una masuhulia wewe, na utakwenda kuulizwa mbele ya Allah Jalla wa Ala. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mwanamke naye ni msimamizi, ni mchungaji, na yeye ataulizwa kuhusu wale katika nyumba ya mume wake, na yeye ataulizwa kuhusu kile alichokisimamia na kukichunga. Kile ulichopewa dhamana wewe kukiangalia utaulizwa, sababu fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.